Wakenya wanapotathmini hali itakavyokuwa mwaka huu, baadhi ya wafanyabiashara wameitaka serikali kupunguza mzigo wa ushuru ili kuwapa afueni na kukomesha ufisadi. Haya ni huku vijana wakiitaka serikali kuwasikiza na kuwajibika zaidi kwa kutimiza ahadi zake. Wakati huo huo, naibu rais Kithure Kindiki amewaahidi Wakenya kuwa maisha yataimarika mwaka huu kwani serikali imeweka mikakati ya kuimarisha hali ya kiuchumi.
Mapema asubuhi dukani kwa Hannah Wangechi lililoko Naromoru katika kaunti ya Nyeri. Hannah amelazimika kukatiza starehe zake za likizo angalau ajaribu bahati yake katika biashara. Mwaka jana anasema haikuwa rahisi.
Nilikuwa na wafanyikazi kama watatu, lakini wakati sasa serikali nayo ilikuja ikaongeza taxation, maisha yakakuwa ngumu kiasi kwamba customers wakapunguka, ikabidi sasa nisimamishe wafanyikazi wangu.
Hannah anatarajia kuwa hali hii itabadilika katika mwaka huu mpya.
Kwa hivyo ningeomba tu serikali ijaribu itupunguzie taxation, ituachie sasa kanafasi na sisi tupate pato ndio tuweze kulipa ile inafaa. Otherwise tukishindwa kuuza, kama mimi sasa nishindwe kuuza, nitafuga hii duka. Hata hiyo serikali haitapata hiyo pesa.
Baadhi ya Wakenya aidha wameitaka serikali kuwajibika na kuangazia changamoto zao.
We want the president to listen. Si eti tunataka tuchukulie ni kaa tunamkataa or tunamfanyia or tunamkashifu or something. We just want to be listened. Pia angalie hii economy pia, watu tunaanza life, it's been tough bana.
And we are appealing to our leaders. Tafadhali, vile sisi tulisumbuka sana tukawachagua, be our role models. Tafadhali, mambo ya vita muachane nayo kabisa.
Licha ya pandashuka za mwaka jana, Wakenya wameraiwa wasikate tamaa na watarajie mwaka mpya wenye fanaka.
So naambia Wakenya tu wakuwe very optimistic, wakuwe na positive attitude, mambo itakuwa poa, bora tu kila siku mtu anaamka anatia bidii.
Maisha ni ngumu, si rahisi vile, lakini tunaendelea tu kujikakamua. Juu nchi ni yetu. Kukiwa kuko sawa ni sisi tuko. Hata vile tu kumeharibika ni sisi tu bado tutatengeneza.
Naibu Rais Kithure Kindiki ameahidi kuwa serikali imeweka mikakati ili kuboresha uchumi mwaka huu. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Kindiki amesema kuwa serikali inaangazia kuongeza nafasi za ajira na mapato kupitia kwa uwekezaji katika sekta kama vile kilimo, ufugaji, uchumi wa majini, ujenzi wa nyumba za bei nafuu na masoko. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.